Tena serikali tatu ambazo zina vitu vichache zaidi vilivyo kwenye mkataba wa muungano. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hii rasimu ina mambo mengi, hata na spika wa bunge asitokane na chama, yani asitokane na wabunge kwanza, asitokane na wabunge, na pili asitokane na mtu ambaye ana utambulisho wa chama.
Chama chochote asiwe
Yani hiyo, yani utaweza kupata wapi hiyo kitu cha namna ile? Kwa hiyo ninachosema hii rasimu bado ina mambo mengine ambayo hayajawekwa sawa sawa vizuri, lakini moja ambalo linaleta raha zaidi ni kwamba kwanza uweke ukomo kwenye hii unaita majimbo, sio bana? Yani unaweka ukomo wa majimbo uko mule kwenye katiba kwamba yani utakuwa na wabunge wangapi inajulikana tangu mwanzo, sio kwamba kila wakati watu watakuwa. Kinacho ambacho hakijulikani ni kwamba hiyo mipaka utakuwa unageuza geuza labda, sio bana? Lakini ile dhana ya kwamba wanawake sasa, yani kwa kila jimbo la uchaguzi utachagua mwanamke na mwanamume kwa kila jimbo, ambayo ni sawa, ni dhana sahihi kabisa, yani kwamba kwa kila jimbo kuna wanawake na kuna wanaume, sio bana? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba yani rasimu hii imebeba dhana mpya, dhana mbadala ya utawala, na ndio maana nasema kuna kila sababu ya kuisifia, lakini yako mambo ya kukosoa vile vile, lakini hayo labda utaniuliza wewe.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, ni Mwalimu Lwaitama huyo. Haya, kwa mara ya kwanza leo amesifia uamuzi, lakini huu ni uamuzi wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Kuna jamaa alisema hapa, mwalimu usifii hata kidogo. Leo mwalimu amesifia, lakini mimi nasema mwalimu, umemsifia tume, hujaisifia serikali. Nataka uisifie serikali. Haya, mtazamaji, nakushukuru sana. Kama una maswali, maoni ama ushauri, tutumie namba yetu ya simu ni hiyo inayopita hapo chini. Lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia 94.5 Radio Sibuka FM na 104.9 kwa wale wakazi wa Maswa huko, basi namba yetu ni 0752353788. Mwalimu, tumeona rasimu ya katiba, tumeshuhudia. Mimi nilikuwa ni shuhuda wakati nazinduliwa pale Karimjee Hall, na Jaji Warioba, jaji mstaafu, alisimama pale akazungumza mambo mengi. Na sasa baada ya rasimu kuzinduliwa rasmi, tumeona wiki hizi mbili yatokanayo sasa. Watu wengine wamekuwa wakilalamika, watu wengine wamekuwa wakifurahi, lakini mimi sijaelewa hapa kwa nini wakati yale ni maoni ambayo tulitoa sisi wenyewe, lakini kwa nini tena watu wanaanza kubabaika babaika? Swala ambalo watu wamelifurahia, lakini wengine wameanza sasa kuogopa, naweza nikasema hivyo, ama kulichenga, kulihofu swala la uwepo wa serikali tatu ambalo leo mwalimu kwa mara ya kwanza nimekusikia umefurahi na umelizungumza na wewe kwa mawazo yako unaona ni sawa tu, lakini hao wengine kuna hoja kweli ya kuanza kulalamika sasa hivi?
Wanaoja, lakini labda ni tangulie ndugu mtangazaji kukuambia kwamba hii tume ni ya serikali. Kwa hiyo ninapoisifia naisifia serikali kwa sababu hii hata na wale makamishna wale wajumbe wa tume wanatembea na magari yameandikwa STC, STG sijui nini, yani serikali ya ndio ni serikali ile.
STKs. Kwa hiyo leo umesifia.
Kwa hiyo serikali kwa mara ya kwanza imetengeneza tume ambayo imepewa uhuru wa kutosha kuja na hoja zilizo na mashiko, hata kama watendaji fulani fulani ndani ya serikali hawayapendi. Unanielewa? Kwa sababu gani? Hii tume imepewa uhuru wa kutosha kupendekeza mambo ambayo hata watu wenyewe vigogo vigogo wengine ndani ya serikali hawapendi. Kwa mfano, nimemsikia Mwalimu Seif anasema hii haiwezekani. Lazima sisi tunataka muungano wa mkataba. Yaani kwamba nchi hizi Tanzania bara na Zanzibar zivunje kwanza muungano, alafu kama nchi huru zenye utambulisho wa uhuru wa kitaifa kimataifa, eti ndio zikae chini tena zikubaliane. Mimi nasema hii ni sawa sawa, hao wanaopinga yani hii rasimu imetusaidia kuwatambua Watanzania. Kuna Watanzania wanaoona wanaweka wepesi kwenye swala la umoja, umoja wa Afrika, umoja unaojengwa kwenye hoja ya kwamba kinachoniunganisha mimi na mtu wa Mwanza, mimi natoka Bukoba, ni Uafrika wetu. Kinachoniunganisha mimi na mtu wa Masai ni Uafrika wetu, ni kuwa Mwafrika.
Ndio kulipo kufanya kikaweko kichama kilichoitwa huko mwaka 1929 kikaitwa Tanganyika African Association. Ndio ilileta mwaka 54 kikakuweko Tanzania National African Union, si ndio bana? Okay.
TANU.
TANU, si ndio bana? Okay. Ndio maana hata Zanzibar ilikuwako African Association na Shirazi Association ikaungana wakatengeneza Afro Shirazi Party. Kwa hiyo kinachowaunganisha watu katika bara hili la Afrika ni ile kwamba wako kwenye bara hili na limeteseka, limeingia kwenye utumwa. Ni bara ambalo limetoa watu waliobebwa kwenye meli kama mzigo, kama karafuu, kama korosho, wakapelekwa nchi nyingine kufanya kazi. Ni bara ambalo watu kutoka sehemu nyingine ya dunia walikuja kuwatawala wakijenga hoja kwamba nyie ni nusu mtu, nyie sio watu, hamwezi kujitawala. Watu, hii ni bara ambalo ukiliangalia vizuri ni bara ambalo lina balaa nyingi kuliko bara lolote. Lakini kitu kimoja kiliibuka kutokana na mateso yote hayo ni kutengeneza dhana ya Uafrika. Hii dhana ya Uafrika ndio hiyo iliyozaliwa kutokana na mchakato uliozaa itikadi inaitwa umajumui wa Kiafrika, Pan-Africanism, iliyoanzia kwenye wakina Dubois, wakina Nkrumah, wakakutana mkutano wa Manchester kule mwaka 49 kule, wakakubaliana sasa kwamba kila mmoja arudi Afrika kwenye bara la Afrika kufanya nani, wakina Kenyatta. Unaona bwana, ndio hiyo iliyo baadaye ilikuja kuzaa OAU, nani, Umoja wa Afrika, sio bwana?
Umoja wa Nchi Huru Afrika
Okay, Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika, na sasa hivi AU.
ni AU.
Kwa hiyo dhana ya Uafrika ndio inaunganisha mtu ambaye alitoka Persia, sio bwana, huko Zanzibar, yani kule Pemba kuna watu na Unguja kuna watu walitoka Iran, Persia, sio bwana, wanaitwa Washirazi, sio bwana, okay. Kuna wengine walitoka Uarabuni, wa Oman, Waguba huku, lakini kinachowaunganisha na watu ambao uzawa wao ni Wanyamwezi ni Uafrika wao. Unanielewa bwana? Okay. Na walipofanya mapinduzi yale ya 64, lengo lake lilikuwa ni kuondoa dhana ya utata juu ya mtu wa Zanzibar ni Mwafrika au sio Mwafrika, you know? Kwamba ni sehemu ya watu wa Oman ni sehemu ya watu wa Kuwait au ni sehemu ya watu wa Afrika. Bara la Afrika kuna watu wanatoka Udachi, Uholanzi, kama Afrika Kusini kule kuna Waafrika, Waafrikana, kuna bara la Afrika kuna watu wenye uzawa wa India, kuna watu wenye uzawa wa Bangladesh au zamani ikiitwa West Pakistan, kuna watu wanaozungumza Kibangla, kuna wengine wanazungumza Urdu, wanatoka Pakistani ya leo ambayo zamani ilikuwa inaitwa East Pakistan. Kwa hiyo watu, yani bara hili la Afrika kuna watu wenye uzawa tofauti, unanielewa? Lakini wamekuja hapa, wamekaa hapa, wameamua kwamba hapa ndio kwao. Na dhana ya umajumui wa Kiafrika ni kwamba wote walioamua kwamba hili ndio nyumbani, hili bara ndio nyumbani, wote tutakuwa kitu kimoja. Ndio maana imani za TANU, chama kilicholeta uhuru hapa, ilisema binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja.
Na Afrika ni moja.
Hilo ndio dhana iliyotuunganisha tukawa na taifa linaitwa Tanganyika, ndio ilitengeneza taifa linakuwa Zanzibar, kwa sababu alipo. Yaani Wazanzibari wanapofikiria kwamba kuna kitu kinaitwa Zanzibar ni kwa sababu kuna kujitambulisha kama Waafrika bila kujali kama wewe unatokea Uhindini au Pakistani au Punjabi au nani. Sasa hawa wanaozungumza kwamba yani ni kweli imekuwepo historia ya kwamba Zanzibar imetawaliwa kama nchi kwa maana fulani, Tanganyika imetawaliwa kama nchi kwa maana ya fulani, lakini hii Tanganyika na Zanzibar huwezi kuilinganisha na nchi kama Urusi, Russia yani, sio bana. Huwezi kuilinganisha na nchi kama Ufaransa, huwezi kuilinganisha na Uingereza, huwezi kuingereza na Ujerumani. Kwa nini? Au Norway nilikotoka mimi juzi. Kwa sababu gani? Wa Norway wanazungumza Kinoshi,